Haya.
Alice Kanini meza hii serikali.
Why the threat?
Ah! Suti inakuanga 50,000.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Ah!
Kuna wenye inagonga hata 100.
Eh?
Ikipanda eh.
Eh.
Ah, itabidi baby ameanza kuvaa material leso sasa. Niende Gikomba zile za 350 kama sita tuunde suti. Kai. 50,000.
Eh.
Kayole ndio rent yangu ya 5 months.
Sawa.
Okay.
Waje. Kuna ile inagonga mpaka 100.
Hey, baby. 50,000 suit. Alafu zaidi mnamwaga na manguo za Gikomba. Oh my God. Sasa before work baby wangu lazima ukuwe umepiga luku.
Yeah.
Iti.
Mambo.
Mbaya. Eh, unanukia vizuri.
I taste exactly how I smell.
Sasa hii koti leo tubaki na haka dogo.
Huh?
Eh, leo nimekuja na chai juu niko na chai moto moto.
Yes.
Yes.
Haya, umenitumia nini?
Na kutumia baby kwanza tunaanza na Vera Sidika. Sikupenda vile alikuwa anageuza serikali.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Okay.
Baby, ukaniruka mbele ya umati.
Chai, chai, there is God oh.
Mimi sikuruka, wewe ndio uliruka, ulisema ulikujia Rapudo.
Nilisetiwa backstage.
Na wewe ulitokelezea wapi hiyo siku?
Waliniambia nilifika hivi Churchill akaniambia bwana yako ako kwa nyashi na nyashi.
Oh God of mercy.
Hata sijaweka bagi chini.
Pamoja chai, pamoja chai.
Hata sikuwa nimeweka bagi chini.
Eh.
Nikakuja hivi, nikapata ndiye Ambarei anataka nikukuonesha matters affecting society.
Yeah, Caleb.
Alafu
Inazimiwa pale Caleb.
Nikarudisha.
Inazimiwa pale. Zima mziki naimba hapa. Onyesheni Caleb ni kama ajui. Na unaenda huku kufanya nini? Niaje bro? Msaidie na mango juice eh?
Eleta baby mango juice. Hata mimi leo nakunywa mango juice. Ile yenye ameblend.
Unaendaje huku?
Eh?
What's happening there?
Si kuna baridi saa hii.
Okay.
Eh, so nikaona nikivaa white chini pia ni balance. Sasa nikaona nifunike.
Na hii ni ile gani? Za Dedan Kimathi. Unajua kesho tuko kwa street eh?
Yes baby, kesho we are there.
Kesho tuko na wewe. Moja kwa moja. Tuna reject.
I reject.
We.
Sahi we reject. Sahi party zimesha hakuna ya mia baby.
Shuka nitaenda kwako.
Sio mimi, I will not agree.
Nini hiyo?
Sanitary towel. Sahi hakuna hata ya mia, alafu president anataka akidefend anapandisha Pampers na pads.
Yeah. Yeah.
Hawezi hapa ipande ingine.
Yeah.
Eh, kesho ya there. We are there. Sisi tunaanzia parliament.
Yeah.
Tuibe farasi moja pia itatusaidia na safari yetu ya maisha.
Shindwa wewe.
Kesho kutawaka.
Utawaka asubuhi na mapema.
Kesho. Ah, that finance bill no.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Liars and conmen.
Uko hapo pale pale.
We don't want no amendments.
Eh.
We are rejecting it as is.
Unaona ile ujinga iko.
Yes.
We don't want any part of it.
Yes.
So Gen Zs wame come through.
We Gen Zs.
Ah.
Yes baby.
Ah.
Tuko hapo kwanza leo nataka tuchambeko kwanza maembe yenye wanasema yes.
Aya. We Alpha.
E, unaye.
Ai. Ai, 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 ai.
Alpha ni?
Sasa chini ya Gen Z.
Eh.
What are you saying, bwana?
Kuna millennials, okay, kuna lost.
Millennial ni nini?
Kuna the lost generation. So wazazi wetu.
Eh. Oh.
Alafu kuna millennials.
Wale waliopotea. Kwanza mimi akina kuambia mpaka kuna kazini yangu alisema ati oh, ati asipoapisha president atamwapisha na noti ya CRA.
Huwaga kwa rasku.
Na ameniomba 200. Na ameniomba 200 jana.
Alafu
Haya, Kori, si mnaweza chat kwa WhatsApp group. Si ndio? Si iko sawa?
Tutaweka dondi nyinyi.
Haya, poa.
Kesho tunaenda maandamano.
Kori kama amefungua nini yake? Mwanza maandamano leo.
Baby, usivae hivi kesho, vaa ile apron.
Kesho.
Sio mimi. I will not agree.
Ah, apron gani?
Ha?
Kesho nakuja na vest.
Eh, ukivaa hivi tunaweza fikiri
Waone na muscles. Kesho nakuja six pack nini?
Ah, lakini uvae ile ya kufunika macho. Kuja tu na vest vizuri, lakini usivae tena ya ku. Unajua naweza kupoteza hata tukiwa kwa maandamano.
Kichwa imeharibika.
Shut up, that's an insult.
Eh, naweza poteza hii ndoa.
Lakini wewe zitiaga sitakubeba.
Ndapaka nini Colgate kwa macho.
Oh, hiyo ndo siri.
Eh, Colgate kwa macho alafu na maji.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unapaka Colgate.
Hapa hivi juu Colgate, si unajua dawa ya sumu ni sumu.
Tear
Oh God of mercy.
gas inaingia through the nose.
Si tunapaka hapo Colgate, tunapaka hapa kwa macho, tunapaka hivi.
Why the threat?
Yes, unajua tear gas ya serikali sasa hivi wamesota haina pilipili mingi, ni maji kwa wingi.
Hapana jaribu.
Mshajua.
Sawa.
Yes baby.
Kesho. Kufinish kumalo.
Kumalo.
Okay.
Kesho tuna finish kumalo.
Mapema ndio best.
Mama County, will you be there?
Kumalo.
Kesho lazima.
Yeah, it's gonna be a peaceful protest.
Yes.
The police, we are telling you, the tear gas is unnecessary.
Yes.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Because we don't even have an issue with you guys.
Hey.
Yes, as we have an issue with the finance bill, which is also affecting you guys.
Liars and conmen.
Alafu
Yes.
So tumia tu akili na pia ujue kutupa hiyo tear gas. Your daughter might be amongst us. Your son might be amongst us. Gen Z siku hizi. Unajua fikiri yako Kirinyaga kumbe ako hapa.
Yes.
Hata demu yako anaweza kuwa ako hapo ndani. Hiyo mboga yako.
Hata side chick yako anaweza kuwa hapo ndani.
Yeah.
I will not agree.
So let there be peace.
So, kesho.
We are going to protest. We are not going to provoke.
Yes.
It's going to be a peaceful protest. We want the finance bill rejected
Alafu
and dismissed na ikuwe shredded.
Yes.
Bwana no.
Hiyo haiwezekani.
We start again from zero. And all those MPs who have betrayed us, tumewaona.
Exactly. Kwanza MP wetu sijakujua kama ulisema yes ama no.
Yes.
Juu next round tutaamua tayari to deal na kina sisi huko kwa village.
2027.
Yes.
We are cleaning out that house. Tumewamark, tumeweka hivi.
Tumewamark hivi.
Wote walivotia mkapatiwa ati 2 million.
Kwanza Kuna MP alisema yes na ameunite Kenya. Hey, na tulisema kitawaramba. Ameunite Kenya na hako tu unasema yes na hata huko hujui kusema yes. Tunadeal na wewe. Yes baby, aliunite Kenya. Wewe MP fulani sijui anakura ama wapi.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Haya.
Yes.
Mambo ni kama live.
Mambo yameanza kuwaka, tunawaanika, tunawaanika.
Live.
I myself I can be a good women rep in Nairobi. Pia mkicheza mimi nachukua kiti.
Shindwa wewe.
Jesus! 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 ALICIA KANINI meza hii serikali.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unaye.
Ai. Ai, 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 ai.
Yes. Aya, ndiko na nguo yetu bwana.
Oh God of mercy.
Hii nimevaa kala mbili.
And I'm telling them, and I've said it before, revolution does not take a month.
Why the threat?
The Gen Zs and the use of these people, this country are wasting their time.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Revolution does not take 1 or 2 weeks. Even in Tunisia, it took just less than a week.
Si kila mtu ajipange na style yake.
The president was out. A revolution that is extended, the regime will find a way of crafting measures to make sure that they crack you down.
So the Gen Zs are wasting their time. They need to remove Ruto from State House
Unaona ile ujinga iko.
In less than 7 days.
Ndio mimi, I will not agree.
Beyond there, you'll not remove him and he'll become very vicious and very lethal against you. Even Hitler, Adolf Hitler. Adolf Hitler was made emboldened by a failed revolution against him. That's why he became emboldened and that's why he made the destruction he made.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Gen Z, if you don't remove Ruto, you will make another Adolf Hitler in this country. They need to go back to the streets. They need to call all of them across the country. They don't need to have patches of people hovering around town. They need to call the Gen Zs in Eldoret, Gen Zs in Kisumu, Gen Zs in Mombasa, Gen Zs in Nakuru, Gen Zs in Kiambu,
Alafu
in Nyeri, all of them, we are ready to host them. And they come to sit in Nairobi for one week, Ruto will go home.
Unaona ile ujinga iko.